Kwa majina anaitwa Sergeant Alexander Makuluni. Mnamo majira ya saa 2 walikuja watu kituoni pale kwa pikipiki. Walikuja watu kituoni pale kwa pikipiki na kueleza kwamba kuna mwili umeonekana ukielea kwenye maji maeneo ya Mbuyuni darajani. Kwa hiyo sisi kama jeshi la zimamoto tulitoka kituoni na kuja eneo la tukio, na kweli tulikuta mwili ukiwa unaelea, kufanya juhudi za kumtoa, ila hajatambulika jina wala maeneo anayoishi huyo marehemu hajatambulika. Mwili unaonyesha ukiwa na michubuko chubuko. Mwili umeonyesha ukiwa na michubuko, sasa hatujajua nini kilichopelekea kifo chake. Wito kwa wananchi, pindi wanapoona kitu kama hicho, basi wapige namba zimamoto 114 kuliko mtu kufunga safari moja kwa moja mpaka kufika kituoni, wakati kuna namba emergency ambayo ni ya bure, ni 114 kwa mtandao wowote ule unapiga.
Mimi naitwa Amos Yona Mhonya, ni mkazi wa hapa mtaa wa Kilimahewa. Leo asubuhi nilipigiwa simu, pia ni mlinzi shirikishi hapa. Nilipigiwa simu na wenzangu kwamba kuna tukio. Baada ya kuja hapa, ni kweli tukakuta kuna mtu yuko ndani ya maji. Lakini mazingira ya kuingia kwenye maji mpaka sasa hivi mimi binafsi sijajua kwamba imekuwaje kwa hilo tukio la leo, isipokuwa juzi kulitokea tukio lingine la watoto. Kuna mtoto alizama. Wazazi tumekuwa na kawaida ya kuachia watoto wanakuja kuoga mtoni au kuchota maji bila kuchukua tahadhari ya hao watoto kwamba michezo yao ikoje. Mimi ningeomba wazazi tuangalie watoto wetu, ingawa kuna wazazi wengine ni wabishi. Unapomwambia kwamba bwana mtoto wako yuko mtoni, anakuambia si mtoto wangu, mwache aoge, bila kujua nini kinaweza kikatokea.
Nikapigiwa simu, bwana darajani hapa kuna tatizo. Ikabidi niwashe pikipiki yangu haraka nije eneo la tukio. Kweli kufika nikamkuta mtu anaelea kichwa na watu wakawa wapo hapo, sio wengi. Alikuwa mbali kidogo na eneo ambao ameonekana sasa hivi, akawa anavutwa na maji. Sasa katika swala la kwanza kuhoji huyu ni nani nani, hakuna aliyemtambua. Lakini kwa baadaye ndo akaja akajulikanika kwamba ni nani. Ni kijana mmoja ambaye anaishi Manyuki, ni huwa anakunywa kunywa sana pombe, ana ulemavu wa miguu. Huwa anatembea sana barabarani, anatembea hapa na pale, anapumzika hapa na pale, ana matatizo ya miguu. Sasa sijajua tatizo lilitokea nini mpaka tumemkuta pale, lakini sisi tumemkuta eneo la tukio akiwa ana hali kama ile. Ndo nikaanza sasa kufanya mawasiliano ya kwanza kuwapigia viongozi wakubwa ambao wako juu yetu, nikiwa namaanisha kwamba kaanza kumpigia simu OCD wa wilaya, akaanza kuwapigia simu viongozi wake wengine wa chini wadogo, ndo gari ikafika na fire akafika, akaweza kufanya uokoaji wa yule mtu.